Moja ya kitu ambacho kimenisaidia sana binafsi ni kutokuogopa kusema makosa yangu, kusema ni kwa namna gani nilikuwa nakosea. Na kilichoniokoa zaidi kufika hapa nilipofika kwa hatua ndogo hii ni kusema ni kwa namna gani nilikuwa nakwama. Yaani mimi sioni haya kwamba nilikuwa nazini. Na lengo langu sio kujitangaza kwamba nakuwa mwenda wazimu, hapana. Lengo langu naamini nikishasema kwamba mimi niliishi maisha staili hii, mtu mwingine usipite hivi. Yaani sifumbifumbi tu kwamba jamani, kuzini ni dhambi, uache kuzini. Mimi nilikuwaga nimepitaga humo, ila usizinizini. Hapana. Mimi nimepita kwenye kuzini, nimezini sana, hata dukani hapa mara nyingi wanachekaga sana. Sasa Westa, kuolewa sio na dhambi we. Sifa za kuolewa mimi sina, wanaoolewa wazinizini kama mimi. Mimi nimepita nimezinizini huko. Kwa hiyo hata kwamba naweza nikawa na sifa ya kuwa mke wa mtu bora, naona ni kama sizioni. Kwa hiyo acha tu niendelee kuishi hivi. Kwa hiyo anacheka sana. Ni kwa sababu gani? Kama vile ambavyo nasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Usikubali, usiwe mtu ambao utakuwa unaficha ficha makosa yako. Unakosea, up then unakuwa unayaficha. Kitakachokusaidia, kitakachonisaidia. Mimi kilichonisaidia mpaka yule kijana ambaye nilikuwa nasema ndo kila kitu kwangu. Leo unakuta moyo ulisha cool down. Yaani sina hata wazo la huyo mtu. Ni kwa sababu nilikuwa nasema sema sana kwamba mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nazini, nilikuwa na mahusiano, yaani nasema ni kwa sababu gani? Nilikuwa nasema ili kutafuta suluhu na kupona. Hivyo tu binti, kijana yoyote usikubali. Basi unaona ni kusema ni unajizalilisha. Hamna moja ya kitu ambacho nakikumbuka sana kwa Pacha Sifa, shujaa mpambanaji. Aliniambia kwamba Pacha, usiogope kusema ni kwa namna gani unakosea. Yaani pale unapokosea usiogope kusema. Niseme ni kwa namna gani nafeli, niseme ni kwa namna gani nimekosea. Niseme ni, yani lengo la kusema ni ili mtu mwingine asirudie. Sio kwamba tunasema kwamba mimi najisema, ni kwamba najitangaza ni mwenda wazimu, hapana. Ninaamini mimi nikikwambia kwamba kuishi bila mahusiano, kuishi bila kuzini inawezekana. Mimi nimepita huko na nimetoka, ila saizi naishi sizini na nimetulia. Nadhani utakuwa unaelewa. Kuliko nikaa na kufumba fumba tu, hapana. Hivyo tu kupona kwangu, kupona kwako ni kusema makosa yako. Kwamba nilikuwa nafeli hapa, nimefeli hapa.